KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Mosi, nakuletea kipindi kipya kabisa, mila na tamaduni za Kiafrika. Leo nina meza imejaa kabisa, tutamizama nini vyema ili mambo yakae sawa na Afrika, tuelimike pia na mila zetu na tuenjoy na mila zetu hizi. Kaa hapo hapo. Lakini KASACO Media imefungua Kasaco FM kwa faida yako ili kuwa on na vipindi vingine, kuendesha vipindi haswa miziki kede kede, na bila kusahau kwamba KASACO FM inaendelea kuboresha mazingira ili yakae sawa kwa upande wako. Kentucky, mambo yamefika hapo kwenu watu wa USA. Enjoy na Kasaco, mtambe nayo, sasa ni ya kwenu. Karibu sana kwenye kipindi hiki. Wewe ni mtu mzuri na tunakutegemea na tunakutamani sana. Tulia hapo hapo. Jamani, karibuni.
Asante sana.
Yeah, maendeleo vipi?
Sisi tuko fresh kabisa.
Yes. Kabla tujaendelea tungejuana kwa majina, kiongozi.
Haya, asante. Mi kwa majina nafahamika kama Professor Livingstone.
Professor Elvinson.
Yeah, okay.
Asante sana, karibu. Karibu kiongozi.
Na pembezoni nipo mimi kwa jina maarufu najulikana kama Profesa Mchile Selemani aka Lesashi.
Leo tuna maprofesa. Profesa Livingstone, Profesa Mchile, Profesa Mosi. I say leo kazi tunayo. Leo tunataka tuangazie mila na tamaduni za Kiafrika. Tujue Afrika ilikuwaje, imeanzaje, na itakuwa ni kipindi kirefu sana, lakini tutagusia kwa uchache sana. Kwenye karne ya 19 na karne ya 20 ndo ukoloni ulivamia Afrika na ukawa umetibua mipango kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa wakoloni waliharibu kiasi gani mifumo yetu ya Afrika? Kiongozi Profesa Livingstone.
Mimi niseme kwamba ni miundombinu ambayo ilitokana na saikolojia ambayo ilitumia njia ya falsafa kwetu watu weusi.
Yeah.
Kwa sababu zamani tulikuwa hatujatambua uwazi wa dunia, na ndio maana huwaga nazungumzia kwamba kuna utofauti kati ya sayansi na teknolojia.
Yeah. Yeah. Yes.
Na ukiangalia sayansi hii ndiyo inayoendesha dunia, na sayansi yenyewe imezindua teknolojia.
Yeah.
Sasa dunia ya leo sayansi haipo bila nini? Teknolojia.
Teknolojia, yes.
Kwa hiyo katika mfumo wa uongozi hususan enzi hizo za ukoloni, ilikuwa ni hilo, wanasayansi kipindi walivyogundua Afrika wakaja.
Ukoloni.
Nafikiri kwamba saikolojia ambao walitumia katika kutoa falsafa nzuri Afrika ndizo zilizotupoteza sisi wa Afrika.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kwa ufupi ni hilo.
Profesa Mchile, kwenye karne ya 19 na karne ya 20, mwaka 1884 85 ndo wakoloni walivamia Afrika. Kwa upande wako unahisi waliharibu Afrika kwa kiasi gani kimila hasa?
Safi sana. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema wakoloni walipoingia Afrika, wao walikuja na lengo kuu
Okay.
ambalo lile lengo walilokuwa wanalitumia ndio lilichangia kutuharibu sisi wa Afrika kwa jumla.
South Africa, yeah.
Lengo kuu walilokuja nalo lilikuwa ni waweze kututawala.
Yeah.
Sasa unapomtawala mtu, utamtawala mtu kiaje?
Yeah.
Ndio maana wanafilosofia wakasema ya kwamba lazima uchunguze mbele yake na nyuma yake.
Yeah.
Ukishatambua mtu mbele na nyuma, ndio utajua unaweza ukamwanzia wapi, kwa sababu samaki huwezi ukaanza kumla katikati, hujamjua nyuma kwenye kitepe kuna miba ama kwenye kichwa ndo kuna miba mgumu.
Okay. Yeah.
Ndio maana pale wenyewe walipokuja kuchunguza hicho kitu walikuja kutukuta kwamba Waafrika kwanza tumeshika tamaduni na mila, na zile mila tulizokuwa nazo wao sio kwamba zilikuwa zipo, zilikuwepo, lakini wao walipokuja kujua kwamba kuwaweza hawa, sisi tumeshakumbwa na njaa, tunatakiwa tutafute kuiteketeza njaa, basi tutatafuta pesa, na pesa tuipata kwa hawa wenye akili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo walipokuja kuangalia ni kama vile Mheshimiwa Livingstone, mwalimu profesa mwenzangu alivyosema kwamba wao walichunguza teknolojia na sayansi ya Waafrika imekuwa kiasi gani, wakakuta ile teknolojia ya Waafrika na sayansi yao walipokuja kukuta imekuwa kumtengeneza Muafrika kuishi katika sheria, mila, desturi na kumtambua Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kutufanya sisi tumekaa.
Dunia. Yes.
Basi kwa kifupi wao walisemaje? Tunataka tuharibu kile. Kwa kuwa tukishaweza kuharibu kile, hawa tutaweza kuwaingia kisaikolojia, kiakili na kimwili. Nguvu hazitokuwepo.
Ndiyo.
Na hilo ndilo waliotumia wazungu wa koloni ili kutuweza.
Ndiyo.
Hapo kwa ufupi naweza kusema walituletea tu vitu vitatu.
Tatu.
Cha kwanza walitutengenezea shule. Wakisema shule sisi hatukusoma.
Wakati babu zetu walikuwa wasomi kabla. Afu wanatuambia hizo sio elimu. Wenyewe wakaleta za kwao, wanatuambia ndio elimu. Mpaka leo za kwao ndio tunafuata.
Ndio tunafuata.
Pili, wakaja wanakuja na miundombinu ya dini. Wakasema dini tulizokuwa nazo sisi wa Afrika hazimjui Mungu, zao ndo zinamjua Mungu.
Yes.
Sasa wakati ile dini ilipokuja, wao walikuja kuipiganisha hii ya kwetu ya asili. Wakasema huyo ni ushetani, acheni na hivyo, chukueni hivyo. Na tulipokuwa wajinga sisi, kama ndo ujinga wa Mwafrika, kama ndo kutokuelimika kwetu, kama ndio hiyo sayansi na teknolojia yetu tukishika na kutubana, basi tulimwacha Mungu wetu tukamfuata Mungu wa kigeni ambaye alikuja kuwa ni angamizo kwetu.
Ndio.
Na tatu, walikuja kutumia mamlaka ya nguvu.
Go.
Kwenye nguvu walitumia vitu viwili, walitumia hisia na mwili.
Na mwili.
Kwenye hisia walivuruga akili, kwenye mwili walituvuruga ufanyaji wa kazi.
Okay, Profesa,
Basi hapo ndio waliweza kutukamata vizuri na kuharibu tamaduni yetu za Afrika. Hilo ndio nasema kwa ufupi, ndio walifanya wazungu.
Tunahisi kwamba walituvuruga kwa sababu tulikosa elimu nzuri au imani yetu ilikuwa ni ndogo sana kwa kipindi hiko, Profesa Livingstone?
Sio kusema kwamba tulikosa elimu au tulikuwa na imani ndogo sana, kwa sababu wenzetu waligundua kwamba tulikuwa na elimu ambayo inatosheleza katika maisha yetu, na waligundua kwamba tuna imani thabiti, na ndio maana kama ulivyozungumza kwenye swala la asili, waliona kwamba asili yetu ina uwezo mkubwa sana kuliko wa kwao.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wao wakatumia sasa mbinu za kuja kutunyonya sisi ili asili yetu ishuke, ya kwao ifanyeje, ipande kwa juu.
Kuliko kwa elimu.
Kwa hiyo sisi wa Afrika tulikuwa tunajiweza kwa kila kitu, na kama leo tumedidimia sana ni kwa sababu ndugu zetu mpango, kama alivyosema mwalimu hapa, walikuwa na mpango mkubwa wa kututeka sisi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri 199% walitimiza malengo yao.
Ndio.
Ndio.
Profesa Mchile, unahisi ilikuwa ni imani ndogo sana kipindi hiko ambao tulikuwa tunamwamini huyu Mungu wetu ambao tulikuwa naye ambao alikuwa anatufanikishia kwa kiasi kikubwa? Aidha ni vile elimu ilikuwa ni chanya sana kwa upande wetu?
Wala imani tulikuwa nayo thabiti na yenye kukamilika.
Ndio?
Lakini walichotumia wao, mtu unapotaka kuja kumpiga mtu uje kichwa kichwa, lazima uje umwangalie kwanza mtu ana nguvu kiasi gani.
Yeah.
Walichotumia wazungu wao, walikuja kuangalia kwanza nguvu za Mwafrika. Ndio ile unasikia wenyewe wanakuambia wanakuaga kuna kuaga wale wa missionnaire na wa explorateur.
Yeah.
Wale sio watu walikuwa wazururaji tu, walikuwa wanakuja kuangalia nguvu zetu, uwezo wetu, imani yetu na wapi tumesimamia. Walipojua kwamba sisi tuko hivi, ndio pale pale walipokuta pana udhaifu, ndipo ambapo walitupigia. Na pale walipokuja kutufaulu, vile vitu vyote ndio waliua.
Ndo
Imani ilikuwa ipo, lakini wale ambao walikuwa wameshikilia imani ndio walikuwa watu wa kwanza kuuawa na kuumizwa.
kuwaua, yes.
Hiyo ndio njia walitufaulu kushitukiza.
Naam, tulipata uhuru miaka ya 1900 ndo uhuru ulianza kupatikana Afrika. Mimi miaka 1800 huko Afrika ulianza kupata uhuru. Chini ya uongozi wa Julius Nyerere, Nelson Mandela, Kwame Nkrumah na Patrice Lumumba waliongoza mapambano ya kujikomboa kwa mataifa ya Afrika. Tulishindwa vipi kurudia katika zile mila zetu ili tuimarike kabisa, kwa sababu bado wazee tulikuwa nao na ambao wanazijua mila kabisa? Nelson Professor. Mimi Livingstone.
Kufatana na uhuru, ukizingatia taarifa tangu enzi hizo hadi sasa hivi, hata kama siwezi nikawa na ufafanuzi wa kina, atakuja kumalizia mwalimu hapa.
Yeah.
Ni kusema kwanza lazima tuzingatie katika ukoloni, katika mfumo wa historia unakuta kuna baadhi ya watu watakwambia kwamba Ukristo ulikuja katika enzi zile za ukoloni, Uislamu nao ulikuja katika enzi zile za, yani, uliletwa na wafanyabiashara.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia pale kuna nini? Kuna utofauti mkubwa sana. Na unajua wanapotumwa watu kwenda kufanya kukamilisha kitu fulani sehemu wanapotumwa, kuna ambao huwa hawapo kwenye msimamo ule ule. Kwa hiyo katika swala la sisi wa Afrika kuhitaji uhuru, sidhani kwamba ilikuwa ni fikra za kwetu, kwa sababu tulikuwa tunahisi kuwa na uhuru, lakini tulikuwa hatuna ujasiri wowote ule wa kuimarika kwa kuomba uhuru.
Yeah.
Kwa hiyo katika wale wale waliokuja katika enzi hizo za ukoloni, kulikuwa baadhi ya watu ambao walitoa siri na kusema kwamba hiki na hiki kimekuja, kwa hiyo inaweza ikawa vizuri mkaomba nini uhuru wenu.
Oh, yes.
Kwa hiyo kuna siri zilitoka pale zikaja moja kwa moja kwa moja. Sasa ilitegemea na mtu ambaye alipata siri hizo Na mpaka ikafikia kwamba kuanza kudai nini? Uhuru. Kwa sababu ukiangalia katika suala la kudai uhuru haikukuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, yes.
Haikukuwa rahisi. Na ukiangalia pia kwenye suala la mila, ilikuwa ni vigumu kwa sababu kitu umeambiwa kijatoka moyoni mwako. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa ni vigumu kwamba ukizingatia swala mila, utamaduni wetu wa Afrika ukoje, hata hivyo tungezingatia hilo, sidhani kwamba tungepata uhuru kwa wakati, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tumeshapotea, mila zetu tuliona kwamba hazina thamani, na ndio hivyo ilikuwa imetokea.
Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuzirudia tena mila zetu.
Ilikuwa ni vigumu sana, lakini pia ilitegemea, na mpaka sasa hivi ukiangalia sio kila nchi ya Afrika ambayo ilipoteza utamaduni wetu wa Afrika.
Okay. Yes, sio kila nchi ilipoteza utamaduni, lakini ule ambao ni OG wa kipindi kile mpaka sasa haupo kwa Afrika.
Inategemeana kwa sababu kama nilivyosema mifumo huwa inaenda inabadilika.
Yes.
Awali.
Pia mila lazima viachwe kwa sababu nakwambia saa hizi kidogo kauzungu kametuingia ndo mila zimetoweka.
Yeah. Ehe, unaona. Na hiyo hiyo ndio inatuua sisi wa Afrika.
Ndo inatuua Afrika.
Yeah.
Profesa Mchele, tumepokea uhuru kuanzia mwaka 1957 hadi mwaka 1994, mimi kama sijakosea. Ilitushinda kipi kuzirudia mila zetu ili tuwe wakakamavu katika ule uhalisia wetu wa maisha yetu hapo awali? Kwa sababu kipindi hiko wazee bado tulikuwa nao, wazee ambao waliishi miaka ya nyuma ambao wanazijua mila haswa tulikuwa nao na mpaka sasa bado wapo. Ili tushinda kipi kuzirudia mila zetu?
Ni kweli unavyozungumza na swala hilo lipo na linaeleweka vizuri, lakini kwa kifupi tu naweza nikakwambia tungeweza kurudia kwenye mila, ila sio mila zenyewe.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa nini nasema tungeweza kurudia kwenye mila ila sio mila zenyewe?
Ndio.
Kwa sababu kabla tujapata uhuru sisi, wazungu walikuja kuwa wale watu wanaijua mila, wanani waje watufundishe mila zenyewe? Ina maana tungebakia na baadhi ya wamoja wanajua vipeperushi, sio kwamba wanazijua mila, wanajua vipeperushi ama dondokezi za mila. Babu alifanya hichi, hapa walipita hichi, lakini kukijua ndio hichi, kwa sababu zamani wazungu wao walikuwa wanakuja ni kuchukua na kubeba, na ukipinga wanaua. Ndio maana ukija kuchukua katika enzi za uhuru, wakati walikuja watu wakubwa wakatengeneza ile inaitwa Unité Africaine, wenyewe wanaita OUA, Organisation de l'Union Africaine.
Okay.
Wakati walitengeneza ule mshikamano wao wa Kiafrika, wakaenda kuchukua makao makuu pale Ethiopia, Addis Ababa. Haikuwa kwamba wenyewe walifanya kile kitu kwa sababu walikuwa wanakijua.
Yes.
Wazungu waliwadondokoza. Fanyeni moja, mbili, tatu kufika hapa. Sasa sio mtu na mtu alikuwa anaweza kuingia mle. Bado walikuwa ni watu walioandaliwa. Sasa kama hata unaishi kwa kusema mimi naishi katika maandalizi ya fulani, lazima utatembelea sheria za yule aliyekuandaa. Na wale waliopinga, ndio maana wakina Lumumba walienda kwenye udongo.
Yes.
Ukifuata wakina Kwame Nkrumah walienda kwenye udongo.
Kwame Nkrumah, yes.
Uende uchukue ule Nigeria alikuwa anaitwa Sankuru na alienda kwenye udongo.
Wakina Mandela walifungwa.
Lakini hawa wakina Nyerere waliosema kwamba sisi tutakwenda kama jinsi amesema Professor Livingstone, mkono ndani mkono nje, walibaki.
Kuna mjesi. Walibaki.
Na yule mmoja alishindwa kuuawa, ambao uhuru wake ulikuja mwishoni kabisa mwaka 1994, ambao umesema wewe Afrika Kusini, wakina Mandela. Yule ilikuwa staff alikuwa nayo kwanza iliuawa.
Yeah.
Wakamwacha yeye kwa kujua hizi nguvu zimeandaliwa na nani. Sasa katika kusaka zile nguvu ndio lile taifa la Afrika Kusini la wanafunzi liliinuka na vurugu. Hawa wanasikana ni wale, hawa ni hawa wazungu, mpaka kesi walipokuja kuanguka. Sasa watu walikuwa wanakimbizana kutafuta uhuru, sio uhuru kwenye mila.
Ndio.
Lakini ingekuwa kwamba tulipopata uhuru wetu kila mila zile, sababu mila ni nyingi, tamaduni ni moja ya Mwafrika, lakini ina mila nyingi.
Ni moja ya Afrika.
Wamakonde watakuwa na ya kwao, Wabembe wana ya kwao, watu fulani wana ya kwao, kama jinsi tulivyo katika taifa tofauti tofauti. Watanzania wana mila zao, lakini huwezi kutembea Tanzania nzima ukuta kuna mila moja.
Ndio.
Ni karibuni mila za kila kabila.
Na kila kabila ya
Sasa ili waweze, ilikuwa ni baada ya kupata uhuru, kila taifa liseme huyu mkoa ni wa kina fulani, lakini hilo haliwezi kuwezekana kwa sababu ndani ya sisi Waafrika tulikuwa tumeshakopi tabia za wale watu. Kwa hiyo unafiki ulianza kutumika kati yetu, na hiyo ndio ilipoteza zile mila. Na ndio maana ukiongea hata leo unaweza kumwambia mtoto wa karne hii, sisi tuishi hapa, anakwambia kule tuliambiwa ule ni upoto. Sasa kumrekebisha yule sio kazi nyepesi. Mtu aliyedumbukia kwenye shimo afu anajua anachokuwa anakifanya, kumrudisha unatakiwa ufanye kazi ili umuoneshe ukweli. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunayo na iliyotushinda sisi ni kwa sababu wale viongozi ambao waliotupambania 95.5% walikufa.
walitoweka.
Wazee ambao Tulikuwa tunatakiwa watuoneshe zile njia tufate. Wale wazee walikufa wote na wakuacha wameandaa wengine warisi wao. Kwa hiyo sisi tulianza kurisi kupitia taarifa za wale waliobaki, baadhi ya wamoja, watoto wao, wajukuu zao. Kwa sababu hiyo, piga hesabu, chukulie mfano kama mimi na wewe tuko kwenye karne 21 hii tunaishi.
Yeah.
Haya, niulize kitu cha karne 18, nitakwambia alisema nani? Babu wa babu.
Ni mtu wa huko huko sana.
Kwa hiyo unakuja ukuta ili mimi niamini nioneshwe. Wakunionyesha yuko wapi? Hayupo, kwa sababu aliuawa.
Hayupo.
Na hiyo ndio ilisababisha sisi tulibaki. Kweli uhuru tuliupata ambao ulituacha mkizungu kuliko kutuendesha mkiafrika. Sasa wale wanaijua chache chache ili watuelekeze, wenyewe nao hawakuziona, kwa hiyo hawana hoja madhubuti ya kutufanya sisi turudi. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa sana.
Biblia, kitabu cha Biblia na msahafu kilituathiri kwa kiasi gani kwa kuzivuruga mila zetu?
Nikisema Biblia na msahafu ndio ilituasiri 100%.
100.
100. Neti kabisa, hatuwezi kuweka hata 50, ni 100. Kwa sababu walio hivi vizazi vya leo ndio vinaenda shule.
Ndio.
Wao walituambia kwamba huyu wetu sio Mungu, yule mwenye kuwa mle ndiyo Mungu. Alafu kwa kutudanganya wanatuambia eti amekuja kwenye mataifa yote.
Yote.
Sasa ni Mungu gani wewe anatakiwa akusikilize wewe, hatotumika na ufalme wako? Ndio maana wanafalsafa wanasema hivi, un muntu c'est celui qui a des raisonnements, il faut avoir un antu. Mtu anatakiwa kuwa na akili. Mtu kama mtu anatakiwa kuwa na akili. Mtu ndo kwa Wabantu walikuwa wanaitwa muntu, antu ndio ilikuwa ni akili. Sasa mtu kama anafikiria mimi nimeacha njia yangu ya kweli, Mungu wa babu zangu. Kwa hiyo unakuja kukuta hapo ndipo walipoweza kutufaulu, kwa sababu wao kwenye dini walituambia tuabudu kwa imani yao. Wakati sisi tunajua hapa nyuma babu zetu walikuwa wanajua kumuomba Mungu.
Ndio.
Mfano mdogo, sisi nafikiri katika kambi ya Nyarugusu karibuni 95.2% inaweza kuwa ni ya kabila la Kibembe. Na ama tukiweka kwa uchache tuweke 80% tu Wabembe, afu 20% ni kabila zingine kwa upande wa Wakongomani tukiacha Warundi.
Makabila mengine. Ya.
Lakini kwetu sisi Wabembe tulikuwa na kabila, tulikuwa na uabudiaji huyu mmoja na tulikuwa na Mungu huyu.
Moja.
Ndio maana Wabembe wanakuambia unataka kuabudu. Walipokuwa wakienda kumwomba huyu Mungu ambao wenyewe walikuwa wanasema abe chapongo ukiotenda na ule malungu.
Wema.
Ama wanasema abe chapongo ule mwikulu nao ukiotenda na wale malungu. Hii tafsiri yake ni neno la Kibembe kwa tafsiri ya Kiswahili. Wanasema ni Mungu huyu mmoja ambaye yupo juu na yeye ndio huongea na babu zetu zote.
Moja.
Sasa wenyewe wakati lineno wakaja wakatutafsiria, ukisema malungu ni wapi? Ni makaburini. Hivi Mungu alituambia tuabudu makaburi? Jibu inakuja hapana. Kumbe tunapomwabudu Mungu alikuwa na walikuwa wanamfanyia ibada wapi? Wale walikuwa wanajua zile asili waliouawa milimani, na wakienda asili wanasema wenyewe wazee wanatuambia kwamba zilikuwa zinachukuliwa vyakula vingi kutokana vile ambavyo nyie mlikuwa mnalima. Kama ni wafugaji mtachukua mifugo. Wakipanda kule wanamuomba Mungu, wanafanya kila kitu katika ibada ile ya ule Mungu alivyowaonyesha. Basi yule atakayekuja na atakayekuwa ndio inakuja kwetu. Sasa wazungu wao na Waarabu ambao ni wafanyabiashara na wakoloni wakatumia mbinu, tuandike vitu. Vitabu sheria zinasema kwamba visiandikwe, ni itolewe, sisi tuandike kwa sababu tunajua kuongea kutapotea mkichwa, wale waliojua watakufa, lakini vitabu vikibaki hao watasoma. Sasa hivyo kwetu vikishapotea, wale waliobaki, wale ambao watakuwa wanazungumza kitu kinapotea potea, watakuwa wana ukweli. Tukipeleka vya kwetu tutawaambia waache yule. Na ndio maana hata wenyewe wanakuja kutufundisha, hawajatufundisha Mungu wawili. Wametufundisha Mungu ni mmoja tu aliye juu, naye ndiye muweza wa yote.
Yote.
Nenda imani zote za kizungu, chakachua Biblia yako ama Qur'ani yako yote, hutokuta. Sasa kumbe huyu Mungu wetu tulikuwa tunamjua. Afu akatuambia huyu wa kwenu sio Mungu, ule ilikuwa ni ushetani. Na sisi tulipokutaniwa, kwa sababu wale wa kutongoza washapotea, tulifata. Na kule kufata kumbo ndio imetokea Afrika leo, kila mmoja akiomba kufanikiwa kwake ni kwa uchache, kwa sababu yeye Humpa kila anayemtaka. Wewe utomwabudu atajisikia atakupa, umujisikie unamwabudu atakupa, lakini anakuambia tu jueni, ikifika mwisho wangu nitachukua wale waliokuwa wangu. Na ndio maana hata sisi ukisoma, nafikiri kwa wale waliosoma, wakati alikuja yule Pierre Tempet kutoka kule Ulaya kuja kuchunguza mtu Mwafrika anafanya nini, alisema falme ni mbili, wenyewe wanaita Royaume d'Au-delà, ni mbili tu. Ukiwa mema utaenda kwenye falme ya wema, na ukiwa muasi utaenda kwenye falme ya waasi.
Uasi.
Lakini Mungu hajaacha kuzungumza na nyie, anazungumza na nyie kupitia nani? Babu zenu. Basi umuombapo useme aje, Mungu wa babu zangu. Sasa leo anatuambia sisi usisemi Mungu wa Selemani, Mwenda, Majundo na Ndanga, sema Mungu wa Ibrahimu, Musa na Yakobo.
Yakobo.
Sasa huyu Mungu wa Ibrahimu, Musa na Yakobo ambaye yuko katika vitabu viwili, nikimuomba anaangalia falme la za wanaye. Baba yangu wakati namuacha na babu yangu kumuomba kupitia Mungu wake, ye kwanza Mungu anachukia umenitenga. Sasa ukishanitenga nakusaidia. Ndio maana wenyewe wakatuambia haombaye katika kweli na imani iliyojazwa anapata. Sasa sisi hatuombi kwa imani na kweli kwa sababu kwetu tumekuacha.
Yes.
Na hiyo ndio ilikuwa sababu, naweza kuambia 100% vitabu hivi viwili vilikuja kuvuruga tamaduni ya Mwafrika kihalali kabisa. Kwa sababu leo hauwezi kumwambia Mwafrika sisi tulikuwa tunaabudu hivi tuende, atakwambia huyu baba huyu amejua uchawi huyu. Kwa sababu ndio tuliorisishwa kwamba vya kwetu ni nini? Ni shirki.
Ishaka.
Hilo lilichangia kwa dini upande fulani.
Ndio.
Karibuni 100%. Ndio maana tukisoma kwenye vitabu vyao, na kwa kumalizia naweza nikasema kwa sisi ambao tumetoka Kongo, hata kama hujawahi kupitia, lakini kama Kasako mnapitiaga, mpitie kile kitabu. Tena sio kitabu ambacho hamkisomagi, kila siku mnakisomaga, lakini historia ni kama vile mmefumbwa macho msiione.
Yeah. Yeah.
Ni histoire premiere. Utaenda tuandike pale, naomba kitabu cha historia Alafu unasoma historia ya Royaume Kongo. Utakuta pa chini pameandikwa nota bene hapa. Pale wanasema ule mama alikuja baada ya utawala si kutawaliwa na wale wa Wareno katika karne ya 15 mwaka 1485. Ule mama mwaka karne ya 18 mwaka 1700 na kidogo hivi alikuja akasema, tulivyokubaliana kuishi na nyie katika Mungu wa kweli sio hivyo. Twende kwenye makubaliano ambayo tulisaini na Roi Antonio III ambaye alikuwa ni mtoto, ni mjukuu wa Alfonso Premier, kwamba wafundisheni wa Afrika kwamba hawa wana Mungu huyu, kwa kuwa wao nao ni watakatifu. Yule mama walimchinja kwanza, walimchinja na pia wakamchoma moto kama jinsi walivyomfanya Lumumba. Wanao walimuua, walimkatakata vipande wakachoma moto. Sasa ukiuliza swali lengo kwa nini wamchome, watakuangalia mbele na nyuma, udogo anataka kufufua vitu vingi. Sasa kama wewe naye ni miongoni mwa ule mama, Kasako najua mimi nitakuwa Media TV. Wasije wakanitinga kesho asubuhi, ukaja kunichinja. Lakini ukweli nitaacha nimesema.
Umesema ya.
Kwa hiyo ndio ilitokea yule mama alichukuliwa akachoma moto, na sio kwamba tu walikwenda wakamshika tu ndani mwake, ilikuwa ni vita. Kwa sababu yeye alikuwa ni malikia. Malikia ni mfalme.
Mfalme
Na kama amekuja kupambania kuja kumpiga mfalme mwingine, walikusanyana wakamkamata, na walikuwa ni wazungu, hawakurizika, walimchoma moto mbele za watu.
kwenye hadhara
Sababu katika historia na katika kifalme wanakuambia ukiona mtu ameuawa mbele ya umati wa watu inakuwaga ni onyo mwingine asifanye vile.
asirudie.
Sasa ukijiuliza kwa nini alifanya, ndio utajua ukweli sasa. Kwa hiyo hilo nitakuacha tu ni fumbo, ukisoma utajua kwa undani zaidi.
Umewachia watazamaji wa Kasaco Media fumbo. Someni vitabu ili mfumbe mafumbo kama haya. Profesa Livingstone, muhimu tupe uhalisia wako wewe kama wewe. Kitabu cha Msahafu na kitabu cha Biblia. Na yeye ni msomaji mzuri sana wa Biblia. Yeah. Vile tuathiri kwa kiasi gani sisi wa Afrika na kupoteza mila zetu.
Ya, asante. Na lazima pia utambue kwamba dunia ya leo inaendeshwa na wazee na vijana, na kila watu wapo katika mfumo wao wa kukimbilia, si unajua, ili mradi mambo yakae vizuri.
Okay. Yeah.
Ukitazama Biblia hata yenyewe imeweka wazi, imesema kwamba asili ya mtu isidharauliwe. Lakini sasa hawa wanaojiita wamesoma theolojia wanaona kwamba wakifundisha wazi hata wao pia hawatokuwa na ile power katika mambo yao wanayoyafanya.
Okay.
Na ukizingatia, ukiangalia dunia ya leo, kuna hata vitu vingine ukiviona unasema kwamba hawa wamerudi kiasi Kiasili, lakini sasa hawataki waoneshe kwamba ni asili iliyo wazi, kwa sababu Mungu wetu huyu ambaye tunamtambua kibibilia na tunamtambua pia kiasili, ni Mungu wa siri. Sawa? Na kuna vingine vitu ukivikuta kanisani utasema kwamba hawa watu wapo kiasili, lakini wanafanyaje? Wanaficha. Inategemeana na mtu.
Okay.
Inategemeana na mtu. Nafikiri kwamba mwenye uelewa kama wanavyosema kwamba ukiwa katika dini ya Uislamu, ukiutambua Uislamu, huwezi ukakaa katika nini? Katika Uislamu. Ukiwa katika Ukristo, ukiutambua Ukristo, huwezi ukatambua nini? Kwa hiyo dunia leo kila mtu anakimbilia pale ambapo anahisi ni sahihi, ni sahihi.
Hauwezi kukaa ni salama pia.
Lakini mimi ninachoweza kushauri ni kwamba hatuwezi tukadharau dini, ila mila nayo ina heshima yake.
Okay.
Na mila nayo vile vile inampa mtu uhai, kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema kwamba mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kufanyaje.
Ziongeze.
Sisi wenyewe tumetoka kwenye mila.
Lakini katika hapo, katika mila za Kibembe kipindi hiko, ukishindwa kuwa na heshima na mzazi wako, kulikuwa na uwezekano kabisa wewe kuuliwa mbali ili usiwafunze watu wengine.
Ndio. Sasa na hilo neno lililoandikwa kwenye Biblia halimaanishi tu kusema kwamba eti mzazi.
Okay.
Unaona, haimaanishi kwamba kusema mzazi, hapana. Kwa hiyo mtu anayekupa fursa, anayekuonesha njia ni mtu ambaye anatambua mengi kuliko nani? Kuliko wewe. Kwa sababu kama umeuliza ina maana hujui. Unataka kujua kutoka kwa nani? Anayejua. Kwa hiyo kwenye lile neno tu linamaanisha kwamba hata mila yetu sisi tunatakiwa tuiheshimu ili siku zetu zipate kufanyeje? Kuongezeka. Na ukiangalia sasa hivi dunia ya leo, wazee pia nao wanachangia sisi kizazi cha sasa kuweza kuangamia. Wanachangia katika niseme kwamba katika hatua kubwa sana, kwa sababu hata wao ni watu ambao wanachangia pia kuigeuza nini dunia, kwa sababu sisi tunategemea kwamba tungelelewa na wazazi wetu kwa kufata mila na utamaduni wetu, lakini hata wao pia, kwanza tuseme kwamba wao ndio waliotulea.
Dunia.
Kwa hiyo wao pia ndio chanzo ya kupokea mambo ya ugeni ambao sisi watoto tayari tumeyavaa na tunatamani kuyafanyia marekebisho.
Marekebisho.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba dini hizi zisitufanye sisi kusahau asili yetu. Kule ndipo kuna uhai.
Ndio.
Kwa hiyo pale kuna siri kubwa ambayo siwezi nikafafanua sana, lakini kiufupi ni hivyo.
Profesa, kwa nini tuficha siri za maana za kutuelimisha?
No, tunaangalia muda pia.
Muda pia. Okay, tufanye kama tunahitimisha, mila zetu ni muhimu sana kuliko uhalisia ambao tuko nao kwa sasa.
Ndio.
Tuwe tukafanya nini, aidha tukachukua kipi, aidha tukafanyaje ili turudi katika ule uhalisia wetu wa kizamani na tuishi katika mila zetu. Profesa Mchile.
Kwa upande wangu tu naweza nikasema ili tuweze kurudi kwenye asili yetu, kwanza inatakiwa tujenge heshima dhidi ya wale waliotutangulia umri. Kwa sababu mimi naamini tukijenga heshima katika wale waliotutangulia umri, wana uwezo wa kutufafanulia vitu baadhi. Kwa nini? Tunapokuwa tumejenga heshima, pili tujitahidi kuwauliza, pale zamani nyie mlikuwa mnaishije na baba zenu na babu zenu? Kwa sababu wale baba zao na babu zao kwetu sisi ndio babu na mababu waliotutangulia. Kile watakachokuwa wanatuambia tulikuwa tukiishi nao, lakini unakuta urithi wa nyumba hata mtoto mmoja.
Okay.
Sababu ilikuwa ni hawa wajukuu. Anaweza akatoka mtoto wa miaka 7 akawa ndo rafiki wa babu yake, atamjua babu siri nyingi, na akitii kwa kufata. Bwana, sikudanganye, yule mtoto siku moja utakuta mzee anataka kuondoka, kile kitu ambacho kinabeba asili anapewa yule. Kama jinsi wenyewe wanavyosema, walikuwa wanaonyeshwa kupitia mamalaika, anakuja anamwambia kwamba katika uzao wa fulani atazaliwa nabii. Wale waliokuwa wanapewa ndio manabii kwetu. Sio kwamba Afrika manabii hawakuwepo, walikuwepo, kwa sababu hata Afrika watabiri walikuwepo, wanakuambia bana, hapo mbeleni pataingia njaa, hapo mbeleni patatokea maafa fulani, ili mwepukane na haya fanyeni 1 2 3. Lakini tukusikia katika ile maafa iliambiwa kwamba eti chukueni, mfano Profesa Livingstone anaweza kuwa alizaliwa katika ule baba yake babu yake, mchukueni baba yake na Livingstone ndio kafara, chinjeni. Ilikuwa naambia chukueni mnyama, chukueni mazao ya shamba, samaki wa baharini, pandeni milimani, kamuombeni Mungu msamaha na mumtake shida zenu, faida ziko. Na sisi tukitoka kwa wale kuwauliza, kwa kuwa tunawaheshimu, mtachanganya baadhi ya vitu, mtakuja kujua vingi. Hiyo inaweza ikatusaidia sisi kurudi na mwishowe kuhimizana. Hilo tu.
Sasa Profesa Livingstone, hebu tupe uhalisia.
Turudi katika zile mila zetu na tuishi maisha ambayo waliishi mababu zetu hapo zamani. Tunaweza tukafanya nyayo zipi?
Unajua nyayo hizo zinategemeana na mtu. Kwa hiyo mtu akitaka kuirudilia asili ana uwezo wa kuirudilia asili. Lakini pia tunazingatia hili kurudilia asili kwa sababu tunakoelekea tunakwenda kupotea. Kama alivyosema kwamba kuna vitu tungerisishwa na wazee wetu kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha, lakini ndugu zetu walikuja wakavunja. Unajua katika ukoloni mzungu alikuwa na uwezo wa kuona mambo ya sirini. Sasa sisi ndio ambao tulikuwa na uwezo wa kuona ya sirini kuwazidi wao. Na ndio maana nikasema kwamba ndugu zetu ambao wanaigamia kwenye masuala ya kanisa, kuna vitu vya asili wanavileta, lakini wanavileta katika mfumo wa kisasa. Wewe just imagine, babu yangu alitamani kunirithisha kucha lake yeye ili mimi nijiwezeshe katika mazingira fulani. Sawa?
Profesa, tuweke sawa hapo.
Ndio, nilivyoenda kanisani wakaniambia kwamba vitu vile vinatakiwa vifanyeje?
Yeah.
Vichomwe.
Vichomwe.
Lakini katika ule ule muda pale kanisani kuna mtumishi wa Mungu ana kitambaa.
Yeah.
Sasa kile kitambaa anakitumia katika njia zingine. Si unaona pale kuna vitu, kile kitambaa ni asili.
Kwa vipi? Yes, yeah.
Kuna vitu ambavyo viko pale.
Viko pale.
Kama wanavyosema kwamba duniani hatuko peke yetu.
Yeah.
Na hili uwaga naliweka wazi sana.
Yes.
Sawa? Kuna maisha mengine badala ya haya.
Yeah.
Ndugu zetu wazungu wana uwezo wa kuona jambo lakini hawana uwezo wa kulitamka. Sasa sisi ndio ambao tulikuwa na ule uwezo wa kuona mambo mengine ya sirini. Kwa hiyo wakatuiba sisi, wao wakafanyeje? Wakachukua. Ili haya mambo yajirudilie kwa manufaa yetu sisi wa Afrika ambao tunaweza tukafikia maendeleo mengine chanya ya kutusaidia sisi na vizazi vijavyo, ni kurudilia asili yetu pasipokuwa na mashaka. Kwa sababu wengi wana imani kwamba tukirudilia asili yetu ndipo ambapo kuna chanzo ya ushirikina.
Yeah.
Ushirikina si mbaya.
Hakika.
Kila kitu kinachofanyika ni ushirikina.
Ushirikina, yeah.
Ndio maana ile tunasema ulozi. Ulozi ni akili, lakini inategemeana kwamba huyu mtu anaweza akatumia katika njia hasi na njia chanya ambayo ni sahihi.
Chanya. Sahihi.
Kwa hiyo mimi nawahimiza vijana wote, nawahimiza watu wote, ni kwamba kila mtu ana jukumu la kurudilia asili yake ili maisha yake ya kisasa yawe na mwanga mzuri.
Asili yake. Asanteni sana kwa muda wenu.
Ndio, asante.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, nesi mwasikia pia mama profesa wawili walitema madini haswa. Bila kuwa dini, bila uwezi kuingia kwenye mjadala kama na huu, ni mjadala haswa, ni battle to battle. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Mos, na hii ni mila na tamaduni za Kiafrika. Tumehitimisha vyema kabisa. Imesemekana kwamba wewe kijana, rudia mila zako ili mambo yakae sawa na tuwe vyema katika maisha yetu yote. Hii ni KASACO Media. Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.